Rejea na matumaini ni makubwa ya kwamba ikaimarika zaidi. Ni siku nzuri sana kwa Wazanzibari na nawatakia Wazanzibari wote kila la heri katika kujenga maridhiano na kujenga umoja kwa ajili ya maendeleo yao wao wenyewe.
Wengi wataona kwamba labda mmeingia katika serikali kama mmekuja na masharti ya aina fulani, ndio mna masharti yenu labda mmekubaliana ndio mmeingia katika serikali.
Masharti ni katiba, kwa sababu serikali ya umoja wa kitaifa ipo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kwanza si zawadi. Lakini pili hatuna haja ya kikatiba ya kuweka masharti. Kwa masharti ni yale ambayo yamo ndani ya katiba, na hayo ndiyo ambayo chama chetu kitahakikisha kwamba wanachama wetu ambao wanahudumia kwenye serikali wanatekeleza wajibu wa kusukuma mbele maendeleo ya Wazanzibari, kuimarisha mifumo ya haki na demokrasia.
Mheshimiwa Zitto, katika
Mara nyingi tumeona kwamba labda serikali kama kitaifa mnakuwa mna mawaziri wanatoka upinzani. Je, tutarajia safari mbali ya mawaziri labda na nafasi nyingine mtaweza kuwa mtapewa vile vile?
Hayo ni mamlaka ya rais. Siwezi kumsemea rais. Rais ndio mteuzi. Naamini kabisa kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ya safari hii, kutokana na dhamira ya dhati iliyopo pande zote mbili kwa viongozi wote wawili, rais na makamu wa kwanza wa rais, itakuwa ni serikali pana zaidi, imara zaidi na inayoshirikisha watu wengi zaidi. Nadhani Wazanzibari ni mashahidi. Mnakumbuka mwaka kipindi kile bei ya karafuu ilifika shilingi ngapi? Sasa hivi shilingi ngapi? Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo yalifanyika, lakini kubwa zaidi ni ule utulivu uliokuwepo Zanzibar, amani iliyokuwepo Zanzibar, ambayo inatoa nafasi kwa ajili ya serikali kuweza kufanya kazi zake inavyostahili. Na wingi au uchache si hoja. Mimi nakumbuka mimi nilikuwa mbunge mmoja tu wa ACT katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kazi ambayo ilifanyika yenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba uchache wetu ukawa ndio ubora zaidi, tukajinoa zaidi.
Asante sana mheshimiwa, asante.
Asante sana.